Until the weather improves.
Zaidi ya vijana 200 kutoka maeneo ya vijijini vya Kambimoi katika kaunti ya Baringo wamepokea ujuzi wa kidijitali chini ya mpango wa Huawei DigiTruck. Chini ya mpango huo, vijana wamefundishwa kutumia kompyuta na ujuzi unaohusiana na kutumia kazi za mtandaoni sawa na ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza ili kujenga uchumi imara wa kidijitali. Wanajamii ambao wengi wao ni wafugaji na wakulima pia wamefundishwa namna ya kupata soko la bidhaa zao mtandaoni ili kunufaika na ubora wa soko hilo.
1,450 digital hubs, and this is towards enhancing our digital economy through skilling and upskilling of the young people to ensure that they are ready to take advantage of the digital workspace and digital work environment.
So I can now work online. They showed us how to work with Jumia, not only to buy goods from Jumia, but you can be a seller.
I've participated in it for 2 weeks and I heard it from my parents. They told me that instead of me staying at home and idling around, I should enroll here. Yeah, and at least I'd be able to learn one or two things.
Here to celebrate the graduation of 180 young people and older people who have been learning some digital skills here in Kambimoi in Baringo County, and also celebrate the winners of the innovation competition. So amongst those 180 youth, several have then come up with ideas how to use their digital skills to have impact in their community.
With the DigiTrunk is the tool empower community, especially this in remote and rural areas. This aligns closely with the government vision for the digital empowered nation and the bottom-up economic transformation agenda.
Serikali imezindua rasmi kaunti